Kesho yake kama kawaida, Zara mguu nyumbani kwa kina Daniel. Sasa Daniel anakuja ndani, anakutana na Zara. Ye mwenyewe hajategemea kumwona Zara kwa kile ambacho jana kilitokea. Akamsogelea akamwambia, Sister Rebecca, nilifikiria hautokuja tena, kwamba umekasirika kwa kile ambacho kilichotokea jana. Zara akamjibu akamwambia, sikiliza brother Daniel, kukosea huo ni wajibu na kusamehe ni Mwenyezi Mungu ametufundisha tufanye hivyo. Kingine Bible inasema samehe 7 mara 70, na kwa kile ambacho amekifanya jana mpenzi wako, ile ni mara moja tu, kwa bado mara 76. Huwezi amini, Daniel hajiamini kabisa, akawa anamtazama tu pale Zara huku anatabasamu kidharau. Halafu Daniel akamuuliza Zara, hivi ni sehemu gani kwenye Bible wameandika wewe uvae hivyo ambavyo umevaa? Sister Zara akamwambia, mimi hapa nimekuja kukuhubiria, sijaja kukuonesha mavazi. Akamwambia, sikiliza, wewe ni mzuri sana, afu mimi najua namna gani ambavyo nyinyi mmebarikiwa wasichana kama nyinyi. Sijajua kwa nini unaficha ile umbo lako zuri, unajua wewe mzuri sana. Huko anamsogelea sogelea tu Sister Zara. Sister Zara anamwambia, hebu achana na mimi, mimi nimekuja kukuambia masuala ya kimungu, sina habari na masuala ya kidunia. Ambaye sikiliza, nikikununulia nguo nzuri utapendeza sana. Sister Zara akawa anamwambia, mimi sina haja ya nguo nzuri za kidunia, mimi nguo yangu ipo kwa Yesu, atanipatia nguo nzuri. Mshikaji akawa anamwambia maneno ya kimapenzi mapenzi tu pale, ukivaa nguo ujue utakuwa mzuri sana. Maneno yanamuingia, lakini Sister Zara mtu wa dini ni kama vile anayapotezea, huku chini kwa chini anakemea mapepo ya mshikaji Daniel. Baadaye Sister Zara akamwambia, Brother Daniel, tunaweza tukaendelea na neno zuri la Mungu nikwambie. Basi mshikaji akamwambia, kwa kuwa tu nitakuwa na kuangalia wewe msichana mwenye sura nzuri na shepu nzuri, haina shida, mimi nitakuwa tu nakusikiliza, njoo tukae chini unihubirie. Kweli wakakaa chini, akaanza kumtupia neno la Mungu pale. Kesho yake kama kawaida, Sister Zara akawa yuko kwenye nyumba ya kina Daniel. Leo walikuwa nje kwa pamoja. Sister Zara akamwambia, naendelea na mahubiri yangu, je, niendelee? Mshikaji akamwambia, utaendelea leo bila shida na nitakusikiliza kabisa, lakini nina ombi. Baada ya kumaliza mahubiri yako na mimi nina ombi langu, nitataka unisikilize. Basi bwana, Sister Zara akakubali, akawa anampiga neno la Mungu pale, akamtia vifungu sana, huku anamuonyesha maisha unayoishi sio mazuri, kubadilisha wanawake, pombe, sigara, vitu vingi sana pale. Baada ya kumaliza, mshikaji akaambiwa, ehe, na wewe ulikuwa una jambo gani ulikuwa unahitaji kuniomba? Mshikaji akamwambia, jambo langu mimi. Afu akamkisi ghafla. Lile jambo Zara hajalitegemea kabisa. Sasa Sister Zara ni binadamu pia, vitu kama vile vinamchemsha mwili. Baada ya kufika nyumbani anawaza tu ile kisi, lakini akakumbuka yeye ni mtu wa Mungu, akawa analia, anamwomba Mwenyezi Mungu, nisamee, mi kabisa sijapanga kile kitokee, alinikisi kwa kunishtukiza, nitakiwa niwe imara, Mungu nisamee. Akawa analia pale. Mara rafiki yake anaingia, Juliet, anamkuta rafiki yake analia, anamwambia una shida gani? Akawa anamwambia ile roho ambayo nimeenda kuiokoa imenikisi mimi, huku analia. Rafiki yake akambembeleza pale. Zara akawa anamwambia nilitakiwa niwe ngangali, niwe ngangali. Rafiki yake akawa anamwambia usijali, utakuwa ngangali wakati mwingine. Basi Zara akamwambia niombee. Basi rafiki yake akawa anamuombea pale. Siku ikaisha hivyo. Kesho yake kama kawaida, Zara akatia maguu nyumbani kwa kina Daniel. Ile kufika tu kwanza akamwambia Daniel, unaweza ukawa serious leo ukafocus kunisikiliza kwenye mahubiri yangu leo. Mshikaji akamwambia sawa, nitakusikiliza. Ile anaanza tu kufungua Bible, mara Daniel anachukua sigara anataka kuwasha. Akasuka Sister Zara akamwambia usiwashe hiyo. Akamwambia hii ndio inanipa mizuka. Zara akamwambia Yesu pekee ndo atakiwa akupe mizuka. Daniel akamwambia haujui ni namna gani nanifanya ni focus kwenye mambo yangu, hebu ijaribu kidogo. Akawa anataka kumvutisha sigara Sister Zara. Sister Zara kwa kile ambacho kimetokea jana akawa bado hana mizuka. Akamwambia sikiliza, leo najihisi siwezi kuongea neno lolote la Mungu, naondoka. Ile anataka kunyanyuka, mshikaji akamwambia usiondoke, na kitu kwanza kwa ajili yako, nisubiri. Akanyanyuka akaenda zake kuchukua mzigo fulani, akaja nao pale akampatia. Sister Zara akawa hataki kupokea. Daniel akamwambia mbona hutaki sasa kupokea zawadi kutoka kwa mtu ambaye unamhubiria kila siku? Msichana akamwambia nashukuru. Akamwambia chukua bwana, hebu chukua. Msichana mwisho wa siku akachukua, huku hataki, yani anachukua kama sitaki nataka. Then huyo akaondoka zake nyumbani. Mchizi kabaki pale anacheka tu. Zara ile alivyofika tu nyumbani kwake akachukua ule mfuko akawa anatazama ni nini. Kumbe bwana zilikuwa nguo. Mchizi alikuwa amemnunulia nguo. Basi akazichukua akaingia zake ndani kwenda kubadilisha. Baada ya kutoka kuja kujichungulia kwenye kioo, bado nusu Akimbie, lakini mwishoni akawa anajiangalia, lakini nimependeza. Akawa anatabasamu tabasamu. Wakati bado anatabasamu, mara rafiki yake huyo kaingia, akaanza kushangaa, hajawahi kumuona hata siku moja Zara akiwa amevaa nguo za namna hii. Hey, umependeza, umependeza sana. Lakini uso Zara ninayemjua. Zara akasema kweli, uso mimi. Demu akawaza, rafiki yake akamwambia huyu itakuwa Daniel. Zara akawa analalamika pale, anasema Daniel ni mshenzi, anataka kunibadilisha mimi kitabia, wakati mimi ndo nataka nimbadilishe yeye kitabia. Rafiki yake akawa anamwambia hapana, uko vizuri, umependeza sana. Huku rafiki yake anafurahia, akamwambia hapana, inabidi tu nizirejeshe. Rafiki yake akawa anamzuia, kwa nini uzirejeshe wakati umependeza? Wakawa wanazigombania nguo pale. Kesho ilivyofika, Zara akachukua zile nguo akaenda kwa Daniel kuzirejesha, hataki zile nguo. Zara alivyofika kwa hasira akamtupia zile nguo Daniel. Daniel akamwambia vipi hakuzipenda? Akamwambia sitaki zawadi zinazotoka kuzimu. Wewe ulifikiria nini kunipa nguo za namna hiyo? Daniel akamwambia mimi nilikuwa nataka tu uonekane vizuri, upendeze. Sister Zara akawa anaongea kwa hasira, akamwambia nani kakwambia nimekuja hapa nataka kupendeza? Nimekuja hapa kukuambia ama kukuonyesha umuhimu wa Mungu. Nimekuja kukuonyesha umuhimu wa Yesu. Nimekuja kukuonyesha maisha unayoishi sio mazuri, kunywa, kubadilisha wanawake na kuwa mtu wa matatizo matatizo. Ndo nimekuja kukufundisha. Wewe unataka kunibadilisha mimi kitabia? Aliongea sana pale Madam Zara. Mwisho wa siku akamwambia mimi nimemaliza, sitaki tena kuja kukuhubiria neno lolote zuri. Tumeishia leo na sitaki tena, nimeishia hapa. Afu akaondoka kwa hasira. Daniel akabaki pale aamini kile ambacho kimetokea. Zara akawa amefika kwake bado amevimba na hasira. Rafiki yake akamletea maji akamwambia kunywa, alafu sahau kile ambacho kimetokea kule. Akamwambia mimi nasahau vipi rafiki yangu Juliet? Mimi ndio mtu wa Mungu ambaye nimeenda kumbadilisha yeye. Cha ajabu yeye ndo ananibadilisha mimi. Rafiki yake akamwambia kama umeamua kuwa uendi tena basi. Zara akamwambia siendi tena na maamuzi yangu yapo sawa kabisa. Haiwezekani anataka kunibadilisha, ananipatia nguo najitazama kwenye kioo, nimekuwa kama vile mtu wa shetani. Mwisho wa siku ananipa hadi sigara, anataka nivute. Rafiki yake akamwambia lakini vitu anavyokufanyia sio lazima uvifuatilie. Sister Zara akawa anamwambia mimi ni binadamu pia, kwenye mishipa nina damu inatembea, kuna vitu kinifanyia na vihisi kwa staki, namuona kabisa ananibadilisha kutoka kuwa Zara huyu na kuwa mtu ambaye yeye anataka mimi niwe. Mimi nakwambia rafiki yangu, yule ni shetani sio binadamu, siendi tena. Rafiki yake akamwambia kama umeamua hivyo basi sio mbaya, mimi nakusapoti kwa 100%. Basi pale Zara akawa analalamika kipolepole, anamwambia Mungu utanisamee, kusema ukweli roho hii ambayo nilitakiwa niiokoe ni ngumu kweli kweli, nisamee. Kwa hiyo maamuzi yakawa haendi tena kwa kina Daniel. Sasa siku 5 zikawa zimepita, bi mkubwa alikuwa hajamuona Zara nyumbani kwake. Ikabidi leo amuulize mwanae, na siku ya 5 sijamuona Zara, nini kimetokea? Umemfanya nini mtoto wa watu? Mshikaji akamwambia sikiliza, Zara amesema aje tena kufundisha dini. Nafurahi ni wakati sasa kila mtu kufanya mambo yake, at least naweza nikapumua na masuala ya dini dini aliyokuwa ananipigia kelele. Alafu huyu mchizi akaondoka. Bi mkubwa akawa anashangaa tu pale, ndo he, kumbe Zara haji tena. Basi bwana, bi mkubwa ikabidi aende nyumbani kwa kina Zara, akaenda kukutana na Zara, akamwambia mimi na mwanangu tumekumisi sana. Zara akamwambia hapana mama, wewe sawa, lakini Daniel ndo mtu wa kwanza atakuwa na furaha sana mimi kuondoka pale nyumbani. Mama akamwambia Zara, umemsaidia mwanangu, sasa hivi amepunguza muda wa kwenda kutoka nje, mara nyingi anashinda na wewe pale, amebadilika japo hujaliona hilo. Zara akamwambia mama, mimi nakwambia ukweli, mwanao anahitaji ukombozi, nitaweka maombi mengi kwa mwanao, lakini kurudi kwako hilo sahau. Bi mkubwa alimbembeleza sana, lakini Zara alikataa. Baadaye Zara akatoka kwenye gari akaondoka zake. Bi mkubwa akawa amebaki pale amechoka, hajaamini kama Zara amegoma tena kwenda nyumbani kwake kumbadilisha mwanaye kitabia. Sasa kuna siku moja Daniel yuko nyumbani, mara tumbo likaanza kumuuma, akadondoka mpaka chini. Baadaye bi mkubwa anamtafuta mtoto wake, anaingia chumbani kwake, anamkuta mwanae amelala chini. Akajua kama kawaida mtoto wake masuala ya mapombe, akaanza kumwamsha pale. Ni nini mchana mchana tayari ushakunywa mapombe yako? Akawa anamwamsha mtoto wake, lakini kumsogelea akawa anaona mwanae kama hayuko sawa hivi, ndo akaja kugundua sio pombe mtoto.
Mtoto wake ana shida, akamwita daktari. Baada ya daktari baadaye kufika, akamcheki, akampatia huduma, akawa amepumzika pale nyumbani. Baadaye Daniel akawa amepata fahamu. Baada ya kupata fahamu, bi mkubwa akawa anamwambia, dokta amekuja, alikupima na amesema ulikuwa kuna sumu umekunywa. Nilikuwa nakusema kila siku masuala kutoka out kila siku, tazama sasa wamekuwekea sumu. Mshikaji akawa anamwambia, mama, nahisi kama vile naenda kufa. Bi mkubwa akashtuka, akasema ushindwe na hiyo shetani ashindwe na nguvu ya umauti ishindwe, mwanangu upo mzima, haufi, unapona. Mshikaji akamwambia, mama, mimi naomba uniitie Zara, nahitaji maombi. Bi mkubwa hajaamini unamhitaji Zara kweli bwana. Bi mkubwa akapiga zake simu kwa Zara. Zara baada ya kupokea simu na kupata taarifa, akawa na mapepe kibao, anajiandaa anaondoka. Rafiki yake akamuuliza, vipi, kuna sehemu unaondoka muda huu? Akamwambia yeye Daniel anaumwa. Rafiki yake akamwambia, sasa hii ni dokta, unaenda kufanyaje? Zara akamwambia, mtu ambaye nilikuwa namsaidia roho yake kubadilika leo ana matatizo, acha niende nikamsaidie. Rafiki yake akawa anamwambia, wewe ulisema uendi, unajua leo ni vipi unafunga safari unaondoka huko huko sehemu ambayo wewe ilikuwa inakunyima amani. Zara hata hataki kusikia, anahangaika hangaika tu pale, kaandaa vitu vyake, akamwambia tutaongea nikirudi. Huyo akaondoka zake kwa kina Daniel. Baada ya kufika kwa kina Daniel, akawa anamlisha Daniel, lakini pia anamuombea, anampigia maombi pale. Baadaye Zara alirudi nyumbani kwake, rafiki yake akawa anamwambia, ehe, wewe ndo ambaye ulikuwa unasema hauendi tena kule, haupataki tena, nini kilichokupeleka? Akawa anamwambia, nimeenda kumsaidia, kumwombea, lakini pia nilienda kumlisha. Rafiki yake akashangaa, kumlisha tena? Imekuwaje mpaka ukamlisha? Mara kabla hata hajamjibu, SMS ikawa imeingia. Rafiki yake akawa anamshtua, anamwambia, wewe, naona SMS imekuchanganya. Lakini Zara mawazo yote yapo kwenye SMS, na wakati huo alikuwa anachati na Daniel, wameshakuwa marafiki kidogo hivi. Rafiki yake akawa anamkata tu jicho Zara. Zara naye hana habari, anajifanya kama vile anapotezea, anatazama tu movie. Lakini rafiki yake alikuwa kama elewi elewi hivi akimwangalia Zara. Zara wa sasa sio yule wa zamani. Kesho yake kama kawaida, Zara akaenda kwa kina Daniel kumwombea. Kipindi ambapo yupo sebleni anaomba maombi pale, mara Daniel huyu anatoka chumbani anakuja sebleni. Zara alisimama akamwambia, nashukuru na nafurahi kukuona unasimama wewe mwenyewe na unatembea. Akamwambia tukae chini tuongee. Daniel akamwambia Zara wakae chini. Wakakaa chini wakaanza kuongea. Sasa Zara akamuuliza, wewe wakati unaumwa kwa nini haujampigia yule mpenzi wako, umenipigia mimi? Daniel akamwambia, sio mpenzi wangu, yule ni rafiki yangu, ni friend for benefit, yani ni rafiki wa faida. Yeye anapenda nilicho nacho na mimi napenda alicho nacho, kwa hiyo tunagawana tu kama marafiki, ila sio wapenzi. Zara akamwambia, achana na hizo stori zako, sivutiwi nazo, tunaweza tukarudi kwenye maombi yetu na mafunzo yetu. Daniel alivyokuwa mpumbavu akarudia tabia yake ya zamani, akamtoa kwenye reli, akamwambia, unajua Sister Zara, wewe una lips nzuri sana. Sister Zara akawa kama vile ameishiwa pozi, anaona do, huyu kumbe ni yule yule, bado hajabadilika. Akamwambia, sikiliza, unaweza ukawa uko serious kidogo tukafocus kwenye mafunzo. Daniel anamwambia, mafunzo vipi? Naweza nikafocus hata kwenye masuala yako. Akamshika paja. Sister Zara akampiga na Bible, toa mkono wako huo. Alafu akamwambia, nahisi kazi yangu imeishia hapa, naondoka. Akanyanyuka kwa hasira akaondoka, akabaki pale pale Daniel huku anacheka, ana hata habari. Yaani mshikaji ana matendo ya kishetani, shetani jumlisha shetani, yaani anafanya mambo mpaka shetani mwenyewe anasema hapa sihusiki. Baadaye alikuja rafiki yake na Daniel kumtazama mshikaji. Daniel akawa anachekacheka, rafiki yake akamuuliza, unachekacheka nini wewe bila sababu? Akamwambia, unajua kama nacheka bila sababu, Sister Zara ametoka hapa, lakini nafurahi tu nikiwa namuona Sister Zara anaongea, nikikaa naye, yani kuna kitu fulani nakihisi kwenye moyo, yani kama vile ananifurahisha. Mshikaji wake akacheka sana, akamwambia, unajua ushaanza kumpenda yule msichana. Akasema hata sielewi, ila naona tu nafurahi nikiwa naongea naye. Siku ikaisha hivyo, na yeye mchizi kama vile akawa ameanza kunasa kwa Sister Zara, lakini hawatowezana. Kesho yake Zara kama kawaida akawa amekuja nyumbani kwa kina Daniel.
Huu mzigo bwana haujafika mwisho, huu mzigo bado unaendelea, na very soon tunauposti huu mzigo hapa hapa kwenye channel yetu. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoposti movie.